Haleluya! Katika sehemu hii ya 22 ya kujifunza juu ya kusikia sauti ya Mungu, mada kusikia sauti ya Mungu, tutaangalia tunaingia mada nyingine sasa. Somo ni kusikia sauti ya Mungu, mada nyingine. Mada ni jinsi Mungu anavyoongea. So tunakwenda kwenye upande wa Mungu sasa, alafu itatuunganisha tu, kwa maana tukienda katika upande wa Mungu jinsi anavyoongea yeye, then tunajua sisi tunavyotakiwa kumsikiliza. Nimegusia hivyo somehow, lakini let's just tuendelee ku scratch the surface. It's not final, we will never get to the bottom of this. So as much as I can, nitatumia njia na mbinu nyingi kujaribu ku tell the same thing, kwa sababu that's how we people learn. Yani hatufikagi mwisho tukasema finally we know. Hapana. Ndio maana natumia mifano mingi na njia nyingi na namna nyingi to just drive the same point. Kwa hiyo hapa, ninaanza hii mada ya jinsi Mungu anavyoongea. Kwanza sio tu jinsi Mungu anavyoongea, kwanza tuangalie Mungu anaongea wakati gani. Mungu anaongea wakati wote, all the time. Ukitaka kumsikia utamsikia. It's not God's problem talking to you, speaking or saying things to you. It's not his, he's not at a loss. Yeye sio wa kulaumiwa kwamba kwa nini umenyamaza. Hanyamazi, anaongea wakati wote. Kusomea Isaya sura ya 55 mstari wa 6. Unasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Bwana yu karibu wakati wote. Bwana anapatikana wakati wote. You just need to call him. You just need to seek him. Unahitaji tu kumtafuta, na hayuko mbali. Haitachukua muda wewe kumpata kwa sababu hayuko mbali. Ngoja nikueleze, kuonyesha sehemu nyingine. Yeremia sura ya 29 mstari wa 13. Anasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. 29:13. Hii ni mstari uko mstari umetangulia mstari wa 11 ambao ni mstari maarufu sana. Kuna ndugu yangu anapenda sana kuutumia huo mstari. Anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia mimi, kuwa ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, kuwapatieni nyinyi vitu vyema, nanyi mtanitafuta, nanyi mtaniita, nami nitapatikana. Ndio anasema hapa, mkinitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo the issue is not God here. The issue of communication is not God. God communicates all the time. Any time. Ukitaka kumsikia Mungu unamsikia anytime. He is not at loss. Hana deni yeye. Yeye anataka sana kuongea na wewe. Actually anaongea na wewe. He speaks into your deaf ears all the time. He warns you, he guides you, he directs you, he counsels you, he comforts you, he exhorts you all the time. The problem is you. Pengine hausikilizi. Na pengine kwa nini hausikilizi? Ni kwa sababu kuna sauti nyingine unazozisikiliza. Kuna sauti nyingine ambazo ziko more relevant kwako kuliko Mungu. Kuna wengine ambao wako more relevant kwako kuliko Mungu. Therefore wewe unawasikiliza hao. You listen to those. Au pengine, yeah, that's the easier solution to the question. The root cause would be you don't seek God with all your heart. Not you. I don't seek God with all my heart. Kwa nini kuna vitu ambavyo katika maisha yangu kuna vifungo ambavyo bado ninavyo?
Bado ninafungwa na vitu fulani. I'm still not totally free in some areas. Why? Bado nina maumivu labda kwenye, sio labda, yani kwenye mwili wangu bado nina maumivu. Maumivu ya viungo. Yani hayana address hayo, yani yanatokea tu. Nasikia tu maumivu, nikikaa tu, nikija kuinuka, maumivu tu, hayana cause. Why? Nina shida ya tumbo, nina vidonda vya tumbo. Mi, yani uponyaji wa Mungu uko ndani yangu, afu nina vidonda vya tumbo. Why? Would you say that because God did not heal me? No. Mungu alikwisha kuniponya. He healed me 2,000 years ago. By his stripes I was healed those many, many, many years ago. But why? Why isn't healing? Isn't that kind of healing manifesting on me? One good reason. Moja ya sababu ni kwamba I can still go on with life despite these pains. And I don't, sigeuki sasa. Unajua ndio ile tumejifunza sehemu iliyotangulia hapo, Musa alivyoona kichaka kinawaka moto akageuka. Akasema, I will focus on that kichaka. I will leave the goats and the lambs and whatever he was grazing. Nitawaacha wale mifugo, nitageuka, nitatazama ili nione kuna nini kwenye kile kichaka ambacho kinawaka moto lakini hakiteketei. Are you getting what I'm saying? Ni kwamba nitageuka nione kuna nini kwenye hivi vidonda vya tumbo ambavyo uponyaji upo, Mungu alishauachilia, lakini it does not manifest. It is not manifesting. Kuna nini kwenye haya maumivu ya viungo? Viungo vinauma tu. I will turn and look what is actually the root cause to that. Because I do not turn, kwa sababu sigeuki nikaangalia. Sigeuki nikaangalia. Nimevamiwa jamani. So praise the Lord. Kwa hiyo changamoto ambayo ninayo ni kwamba maumivu yale yapo, lakini naweza nikaendelea nayo, yani naweza nikaendelea na maisha, yani naweza nikayapuuzia yale maumivu tu na nikaendelea na kesho na kesho kutwa. Sio maumivu yanayo ni cripple, sio vitu vinavyonizuia nisiendelee na maisha at a substandard level. So I would continue with this substandard life, the kind of life which is less than what God promised for me, is less than the promises of God, because I can go on with this life. And therefore I let go. Ninavumilia, I tolerate this kind of life. Ndio maana it continues to be there. The conditions remains. Lakini siku nitakapoamua kwamba enough is enough, I do not want to live a substandard life. This is not what God provided for me. God did not provide for me or to me ulcers and pains, whatever they are. He did not provide for me. Actually, he did the opposite. He provided for me life, healing. I am healed. I am whole. I am free. I do not tolerate. I will no longer tolerate these pains. Nikaamua kuturn to that kichaka na kusikia sauti ya Mungu. Father, what do you say now? I know that I'm healed, but I may be not focusing on the healing. Let me know what I should do. That day, nitamsikia Mungu in a different perspective.
Na kutokana na kule kumsikia Mungu. The weaknesses, these conditions which are in my body or which are in my life. Nyingine sio condition ya kuumwa tu, bali ni condition ya maisha. You live a substandard life. Your life is from pocket to mouth. You have no savings. I mean, you cannot do anything else. You are just existing. You're just sustaining this life. Wewe ni kula, kunywa, kuvaa, basi na kulala. Nothing else happens in your life. You don't touch any one person's life, any other one person's life. No, you don't. Why? You don't have the resources. Nataka kwenda kuwafikia watu wengi huko. I have a lot. I have the things. Am I doing, I mean, do I have the financial ability to reach those people, to go on TV, to go on radio, to travel places, to send people materials? Do I have those financial resources? I don't. Why? Oh, God did not provide them for me. No, that's a lie. I haven't reached out to the resources, to the financial resources that God has provided for me. It is written, He is the one that gives people power to get rich. Why? So they can fulfill His promises. You get rich for the purpose, for a purpose, the purpose of reaching out to His people. Ametupa nguvu za kupata utajiri ili tuweze kuyatimiza malengo yake, maagano yake aliyoagana na baba zetu Ibrahim, Isaka na Yakobo. Malengo aliyoagana na Bwana wetu Yesu Kristo ambayo yapo kwenye Matendo ya Mitume 1:8. Mtafikia huko. Amenipa mimi vipawa na karama. Kwa nini havifiki huko? So it's about me. I'm not condemning any other person. It's me. Why am I not reaching out to the resources of God? Because I can live with the weaknesses. I can afford to live with the weaknesses, with the second or third best options of my life. I can tolerate diseases and sicknesses and weaknesses and pains. I can tolerate poverty. Yeah, I can just tolerate poverty and move along. That's a problem. And I know that. And I want to get out of that condition. I want to move from this level to the next level. Mungu akubariki sana. Tutaendelea sehemu inayofuata.